Tumsifu Yesu Kristo.
Omba ushauri panapofaa.
Ninachukua nafasi hii kukaribisha parokia hii ya Rhotia, parokia ya Malkia wa Rozari Takatifu.
Jamani, utaona watu wengine hawatanielewa nachosema, watakuja tena kuniomba. Yaani huu ni ushauri nawapa, ni ushauri ningetoa kwa mtu mmoja mmoja.
Tuko hapa, utume wa familia uko hapa, tunaendesha kongamano kubwa la neno la Mungu, na tulianza siku ya jana, tulianza na somo linalosema utukufu wa familia, lakini leo tunaendelea siku yetu ya pili, tunazungumza kwa habari ya jinsi ya kujikwamua kiroho.
Omba ushauri panapofaa. Kama una matatizo, usiende kwa wazee wa mila, watakumaliza. Usiende kwa wachawi, watakupoteza. Usiende kwa watu wenye imani mkorogo, imani nusunusu, mwenyewe haendi kanisani, alafu anaenda kuomba ushauri wa kiroho.
Tumeona watu wengi wanateseka sana kwa sababu ya wamefika mahali wamekwama na wameshindwa kujikwamua katika maeneo mbalimbali yanayowatesa katika maisha yao.
We vipi? Kipofu atakuongoza wewe kipofu? Haiwezekani. Tafuta watu waliosimama kiroho, fanya matumizi ya padri au masista waliosimama, au kuna walei walio na msimamo imani yao kwelikweli.
Kwa hiyo leo tuko hapa na Father Mrina, Padre Mrina anazungumza kwa habari ya jinsi ya kujikwamua kiroho. Tunawakaribisha watu maeneo mbalimbali nje na ndani ya parokia hii Tanzania yote, tunawakaribisha muweze kupokea hiyo neema na baraka.
Nenda kaombe ushauri kwao. Usipotee hisia ukaenda kwa wazee wa kimila, watakupaka masankaa, watakwambia nenda katoe kondoo eti ya kupatanisha na rafiki yako.
Tutakuwa hapa mpaka siku ya Jumapili jioni, tutahitimisha kongamano letu ambalo ni la siku 5, na tulianza siku ya jana, tunaendelea mpaka siku ya Jumapili.
Huo ni upagani wa hali ya juu. Tumsifu Yesu Kristo. Omba ushauri
Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote, njoo mjichotee neema na baraka.
omba ushauri. Naongea na watu wote jamani, omba ushauri.
Asanteni. Familia inayosali pamoja huishi pamoja.
Alafu ya nne,